الحمد لله القائل في محكم كتابه: ادعوني أستجب لكم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم ورسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Mada yetu kuu ni dua. Kwa nini? Kwa sababu dua ni kitu kimoja cha kipekee ambacho ni silaha iliyofichikana ya Muislamu, ambayo inaweza kumsaidia Muislamu kufanya mambo makubwa kabisa ya ajabu ambayo hayajaweza kufanyika. Na ukiangalia katika historia, katika Qur'ani, unakuta takriban ni mitume wote, kila mtume kuna pahala alisimama akamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala na jambo likafanyika. Umma huu umenusuriwa kwa sababu ya dua. Kumbukeni katika vita vya Uhudi, kwanza katika vita Badri, wasallam alisimama akaomba, akainua mikono akaomba mpaka ridaa kama hii yake kaanguka chini. Sasa Bakar akamwambia, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu amekusikia, Mwenyezi Mungu hatakuangusha, atakupa alichokuahidi. Lakini muamadhalika Bwana Sallam akawa anaomba, anaomba kucha nzima, mtume anaomba, umma ukanusuriwa. Watu walikuwa 300 na kidogo Waislamu, makafiri wengi mno, elfu na zaidi. Lakini kwa sababu ya dua ambayo Bwana Mtume aliisoma, Allah Jalla waala dua ile akaisikia, akateremsha malaika wakashuka chini kwa sababu ukitikia dua Bwana sallam. Ukiangalia historia, ukiangalia Qur'ani, imejaa mawadhi na sehemu ambazo kwamba hazina hata mfano wake, idadi hakuna. Nabii Musa kadhalika alinusuriwa kwa sababu ya dua baada ya kufuatwa na Firaun na majeshi yake kutaka kumaliza. Kadhalika Nabii Ibrahim mpaka yupo katika kitanda cha mauti bado anaomba dua kuombea umma wake na kuombea umma huu. Na hata huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni matokeo ya dua aliyoiomba Nabii Ibrahim alayhi salam. Na hayo mwenyewe Bwana Mtume anaakidi katika hadithi kadhaa, sema mimi ni dua ya wazee wangu Ibrahim na babu yangu, mimi ni mtu ambaye nimesalimika, nimeombewa kutokana na vichinjwa viwili, ana ibnu dhabihaini. Hadithi zimejaa chungu zima. Dua, ndugu zangu, ndiyo kimbilio la Waislamu wakati ambapo kwamba wamekwama, wamezama na hawana namna ya kurudi. Allah anasema waqala rabbukum, Allah anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mwenyezi Mungu wenu anakuambieni niombeni mimi nitakupeni. Subhanallah. Yani dua ni amri ya Mwenyezi Mungu, amri ambayo imefungamana na jawabu. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. La ilaha illa Allah.
Hakuna hata mmoja ulimwenguni tangu dunia imeanza mpaka inamalizika, yeyote ambaye ni kiongozi atakayeomba hela zake maneno kama kwamba niombeni nitakupeni. Hapana, ila Allah jalla waala anasema nini? Niombeni mimi nitakupeni. Na Qur'an ukiangalia tangu mwanzo mpaka mwisho unakuta ayati za sual zinakuja chungu zima, zinakuja yasalunaka anil anfal, wanakuuliza juu ya ngawira au juu ya vita, waambie kadha kadha kadha, qul kadha kadha. Yasalunaka anil yatama, wanakuuliza juu ya mayatima, qul islahu lahum khair. Yasalunaka anil hilla, qul kadha wa kadha. Yasalunaka kadha kadha. Qur'ani nzima inakuja katika sura hii. Yasalunaka, wanakuuliza, wanakuuliza, wanakuuliza. Bwana Mtume anauliza swala na huku anatoa jawabu baada ya kuuliza swala. Lakini katika jambo la dua, Allah jalla waala ametawala nafsi yake mwenyewe, akatoa jawabu kabla swala alikuja. Subhanallah. Wa idha sa'alaka ibadi anni, wa idha sa'ala ma sa'aluhu le, wa idha sa'alaka in the future, fil mustakbal, watakapokuuliza waja wangu, bado hawajauliza watu, watakapokuuliza jawabu nakupa kabisa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mimi nipo karibu. Kana kwamba Allah anatujulisha kwamba yeye yupo karibu mno, na hasa katika jambo la dua, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabihum wala khamsa illa huwa sadisuhum. Allah katika kila pahala yupo, lakini katika jambo la dua akafanya khasa baada umum. Laka ibadi anni fa inni qarib. Ukaribu unabifidisha nini hapa? Unafidisha maneno ya mbele, ujibu da'wata dai, kitendo hichi ujibu da'wata dai, ma anna la yusama da'iya illa idha da'a. Ukiona mtu kasimama huwezi kujua kama huyu anataka kuomba mpaka atakapoomba, sema kwamba huyu muombaji, omba omba. Lakini Allah jalla waala kamuita mwenye kuomba kwamba atakapoomba mwenye kuomba, manake nini? Manake astajibu lahu inda alhin, dalhin, yani on that particular moment, muda ule ule. Subhanallah. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, anaponiomba pale pale. Allah akaona bado waja wangu hawa ni wengi, hawafahamu, akili zao nzito, bora niweke maneno mengine mazito ya kuwekea wazi kabisa. Falyastajibu li waliyuminu bi. Maneno haya kwa mtu mwenye akili nyingi hana haja ya kwenda kwetu, kwa sababu kashaambiwa omba utapewa. Lakini kuna kuja na amri kamwe, falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yashuruna, na wanisikize mimi, waniombe ili waweze mambo yao kunyokewa. Dua ndugu zangu ni kitu ambacho kwamba katika Uislamu hakina mfano wake. Allah anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Subhanallah, Fussilat aya 51. Innal ladhina, hakika wale, subhanallah, Allah jalla waala yeye ni mwenye kusema kweli. Waman asdaqu min Allahi qila, pamoja na haya anatumia kiapo na tashdidi. Innal ladhina, hakika wale ambao kwamba yastakbiruna an ibadati, wanajivuna katika kuniabudu mimi, hakuniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Aya hii ndugu zangu imekusanya namna mbili za dua. Dua ya kwanza ni ibada. Kila anayefanya ibada anamwomba Mwenyezi Mungu indirect. Yani wewe ukifunga si lazima tena useme Allah nikinge na moto wa Jahannam. Maanake Allah kakwambia kwamba funga na funga, natekeleza amri yako usimchome. Hakadha. Ukiswali si lazima kwamba Allah unikinge na Jahannam. Hapana. Mimi naswali kwa sababu wasoswali watakwenda motoni, maanake ushamwomba Mungu. Kwa hivyo kila ibada ni dua. Kila ibada ni dua, lakini ni indirect. Na kuna dua pili almatlub. Sasa hapa unasema hasa Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama, Allah nikinge na adhabu ya moto. Allahumma inni as'aluka 'ishatan hania wa mitatan, hakadha. Unaomba mambo maalum kwa kuyataja. Hii ni namna ya pili ya dua, ya namna ya kuweka hasa kwamba kitu kadha ninakiomba, na yote yamethibiti katika sunna. Haya yote katika sunna yamethibiti. Aya hii inafidisha namna mbili za dua, Dua al-ibada, na nyingine dua ambayo ni al-matlaba, inakwenda moja kwa moja kuomba kwamba Mwenyezi Mungu nipe kadha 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 wa kadha. Dua ndugu zangu, kama ilivyokuja katika hadithi mbili tofauti za Abu Hurairah radhiallahu anhu, hadithi ambazo amepokea Imam Tirmidhi wa hasana mojawapo, anasema kwamba ad-dua huwa al-ibada, ad-dua huwa al-ibada, dua ndio ibada, dua ndio ibada. Subhanallah, kaif. Mara katika hadithi nyingine ya Anas ibn Maliki akaweka wazi kwamba ad-dua mukhul ibada, dua ndo bongo, yani ndo lub, yani ndo ile kitu chenyewe hasa, ndo moyo wa ibada. Yani kama mtu anamwabudu Mwenyezi Mungu alafu haombi, huyo hajafanya ibada bado. Na ndio maana unaweza kuona kwamba huwezi kuswali bila al-Fatiha, na huwezi kuswali bila al-Fatiha, na huwezi kusoma sura al-Fatiha bila kutia dua ndani yake. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Hiyo ni dua, hiyo ni dua. Waislamu wa leo wengi tumeelemewa na mambo.